Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mhandisi Ramo Makani ameutaka uongozi wa Mkoa wa Mtwara kuendelea kutoa elimu kwa wananchi kujiandaa na fursa za uwekezaji kupitia sekta ya utalii ambayo inakuwa kwa kasi mkoani humo. Akizungumza na uongozi wa mkoa huo, Naibu Waziri Makani amesema wananchi wanapaswa kuelimishwa na kuandaliwa katika kutumia fursa katika sekta ya utalii ili waweze kujikwamua kiuchumi. Mwandishi wetu Martina Ngulumbi ameandaa taarifa zaidi.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mhandisi Ramo Makani amefanya ziara ya kutembelea majengo ya kale na ya kihistoria yaliyopo eneo la Mikindani, manispaa ya Mtwara mkoani humo, ambalo linatarajiwa kutangazwa kuwa la urithi wa dunia. Awali akizungumza na viongozi wa mkoa wa Mtwara kuhusiana na sekta nzima ya utalii iliyopo mkoani humo, Naibu Waziri Makani ameutaka uongozi wa mkoa kutoa elimu kwa wananchi namna ya kujiandaa na fursa hizo.
Naomba tuwaambie wananchi, na kupitia vyombo vya habari nataka tuwaambie wananchi kwamba wajiandae. Nilianza kusema bila maandalizi utakutwa ukiwa bado umelala. Watalii wakija wanataka kulala mahali pazuri. Watalii wakija wanataka kula chakula kizuri. Watalii wakija wanataka facilities nzuri. Hawawezi kuja nazo, wanatakiwa wazikute Mtwara. Na wana Mtwara wasisubiri waje wengine kutoka nje ya Mtwara kuja kuzileta. Itakuwa vizuri zaidi, sio tu kwamba zitoke Tanzania, zitoke Mtwara. Kwa mfano, hoteli nyingi ukifika unaweza kukuta chungwa limetoka South Africa, unakuta mchicha umetoka mahali fulani kwingineko. Ardhi tunayo yenye rutuba nzuri tu, maji ya kumwagilia tunayo, mbegu za mchicha sio shida. Hivi tunashindwa kulima mchicha utakaoweza kumfanya mwekezaji wa hoteli anunue mchicha kutoka hatua tano mbele? Tena utakuwa gharama nafuu, lakini pia wageni wataweza kufurahia. Kwa hiyo wanamtwara, ardhi tulionayo yenye rutuba, safari hii itufaidishe, itusaidie zaidi kuliko vile inavyotusaidia sasa hivi, kwa kujiandaa kujua kwamba watakuja watu watakaohitaji mazao yanayotokana na kilimo, mboga mboga na matunda.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Mtwara Halima Dendego amesema mkoa una fursa nyingi za utalii kutokana na historia yake, huku mwakilishi wa taasisi ya Trade Aid inayokarabati majengo hayo akisema ni fursa nzuri ya kutoa ajira kwa wakazi wa Mtwara.
Lakini kama unaweza kuona Mtwara kihistoria, tuna vivutio vingi ambavyo naamini na wewe pia unavijua. Kwa hiyo kila unalogusa eneo la Mtwara, kama utataka ulisome historia yake, basi ni eneo la utalii. Hata uwepo wa hiyo bandari yetu tu ni kwamba umeweza kuona sifa ya bandari ya Mtwara ikoje, na yenyewe ni kivutio pekee yake.
Tunasimamia ukarabati wa majengo ya kihistoria pale Mikindani, ambapo yale majengo ambayo yalikuwa kwenye hatua ya kudondoka tumeanza kuyakarabati na tunaonyesha matunda yake baada ya kuyakarabati, kuanzisha miradi ambayo inasaidia wale wazao wa yale maeneo. Kwa kama boma la Wajerumani la zamani, jengo ambalo limeshakamilika kutokana na ushirikiano wa serikali na Trade Aid, na limekuwa linatoa mafunzo sasa kwa vijana ambayo ni mafunzo ya bure, na vijana wamekuwa wanafaidika katika hayo mafunzo na kuonja matunda ya historia, kutunza majengo ya kihistoria ya mwanzo.